Nilikuwa nataka kukuuliza, what great challenge have you ever encountered in your life?
Aha. Sawa, nisha auliza nimepatikana na challenge gani katika maisha yangu. Well, challenge kubwa binadamu ndio challenge kubwa. Manake pale nilipokuwa nafanya kazi kwengine, nikawa sasa naona kidogo hapa mahali hapa kulekea, hapana mbele kwa upande wangu mimi. Shafahamu yale masala ambayo tumekubaliana wakawa hawako tayari kuyatimiza, nikaamua niko tayari kuacha. Kila mtu aliniambia usiate hapa, na watu wakanikasirikia kila mahali mpaka nyumbani. Kwa hivyo nikawa bakia peke yangu tu, na kwa kuwa mimi natoka kwenye umaskini, ikawa sijui nitafanya nini. Sasa nilimshika rafiki yangu, swahibi yangu, yeye nilimwambia kule, ikiwa tutafanya hichi tufanye pamoja. Babake akatuita Chuda Water Sports, sisahau mpaka leo. Tukifika, mtu mwenyewe aitwa Sharuk, tukifika Chuda Water Sports, babake akasema, nyote nyinyi mnataka kuata kazi mfanye biashara. Yeye nikamwambia naam. Akatuuliza, je, isipokuwa? Nikamwambia isipokuwa basi tutakuwa hatuna la kufanya. Akatuangalia akasema, basi mimi si tajiri, lakini nina kijumba changu kidogo kimoja nitakiuza. Taramu huweza kufanya hii? Sawa. Hamkufaulu, we na Sharuku mtakwenda Dubai mnunue magari mwe mkiuza second hand. Basi nikitoka pale for the first time ilikuwa sina raha wiki 3. Kwa hivyo nikitoka pale baada ya babake Sharuk kusema kwamba angalau najua nina fallback plan. Na kumbukeni wakati huo na watoto university wawili nje. Wataka kuacha kazi uanze kitu biashara, hujui itakuwa vipi, si ndio? Nikitoka pale baada ya kusema hivyo kwamba yule mzee kidogo atatulani, basi nikaa kidogo angalau kifua kiweza kutoka, lakini ilikuwa silali wiki 3. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni mtihani. Maanake jambo la kwanza una treni nyuma kusubiri treni, waelewa sio? Kuna mababa, washangazi, binamu wote wakutarajia. Sasa wewe hata kazi kisha isipokuwa, na si mahali pa kwanza kuata. Kabla hapo pia nilikuwa nikifanya benki, nikaata nikawalipa Barclays pesa mshahara wangu wa miezi miwili, mi kesho sitaki tena kazi. Si kwa sababu hasira, lakini nilitaka kutawakal kwenye biashara. Naam, Salim, una swali ndugu yangu?
Mimi asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wallahi niko very inspired na story yako na nadhani ya ndugu zetu watoto wetu hao watakuwa inspired, lakini nilikuwa nataka kujua, mashallah, story unazitoa kuhusu maisha yako na kampuni yako yenyewe ni ajabu. Je, hii ajabu ilikuja kwanza au ilikuja baada, na ilikuja vipi? Nani alikuja na fikra ajabu na alituzwa kitu gani?
Haya,
Sallu ala nabi.
hii Ajab kwa hakika tulitagua watu kuja kutagulia jina. Kuna makampuni yana uzoefu ya marketing. Sasa tena si za hapa basi, za Nairobi. Kila mtu akaja na jina lake, huyu akaja na majina haya, huyu akaja na majina haya. Ilipokuja Ajab, mimi kwa hakika nilikataa. Niliona hili jina ni la Kimombasa, bara halitopendwa. Lakini survey wao wakatuambia hii survey jina limpendwa zaidi bara hata kuliko hapa. So alivyosema tukasema basi sawa. So ikawa Ajab, watu wajua Ajab, lakini unga waitwa Umi pia ni wetu. Unga wa bakery, mkate Superloaf, tuwauzia sisi pia mkate unga wao. Kuna unga mwingine waitwa Lotus, pia sisi tuwauzia. Kwa hivyo alafu mkinakula hizi noodles Indomie, pia tuwauzia unga Indomie. Biscuits hizi mnazokula biscuit flour pia tutengeza, yaitwa Maza biscuit flour, pia tuwauzia. Kuna kampuni la kutengeza biskuti Kilimanjaro yaitwa iko njia Mombasa Nairobi Road, pia tuwauzia. Mbali kuna bakeries Nairobi, bakeries Kisumu, bakeries Nakuru, kote tuwauzia. Bakery Garissa, bakery you name it, kila mahali. Naam.
Haya.
Na kwa majina naitwa Suleiman. Swali langu linakuja hapa kutokana na vita hivi vya Ukraine, na tunasemekana ngano nyingi zinatoka Ukraine.
Naam Suleiman.
So changamoto gani mnayopata kutokana na zile ngano kuwafikia nyinyi?
Hasa mtakumbuka kwamba swala lake ni kwamba hivi vita vya Ukraine na ngano nyingi yatoka Ukraine. Kama kuna changamoto twazipata tena sana. Tena tuzipate sisi peke yetu, hata nyinyi pia mwazipata, sababu wale wampandisha bei ya ngano, wakipandisha bei ya ngano sisi hatuna budi, itabidi sisi tuwapandishe na nyinyi. Tuko pamoja? Kwa sababu 80% ya bei ya unga wa ngano yatokana na bei ya ngano mbichi. Kwa hivyo ile ikipanda na hii bei itapanda. Kwa hivyo sisi si tu tunapata changamoto, hata nyinyi kila mtu hapa apata changamoto. Mkiwa nyumbani pengine hata nyinyi watoto msikia unga mpanda, hii mpanda, petroli mpanda pia kwa sababu ya vita vya Ukraine. So yote hii imeathiri, lakini tunashirikiana na serikali, na kama alivyosema mtukufu Rais juzi, yuko kwenye mipangilio ya kujaribu kuteremsha bei ya vyakula, na sisi tutashirikiana na yeye kama chama cha wenye kusaga ngano na nani. Na kitu pia ningependa kusema, sitaki mtu kama msemo ule mtambo wa Muniri, la, ameshirikiana na wawekezaji pia, zile pesa nyingi mno, si kidogo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Majina kama ni Ramadhan na mimi ni mkazi wa Kisauni Mtopanga. Swali langu Habibi linakuja hapa. Mimi ni kijana barobaro na nafanya kazi. Naomba unipe wasia hususan katika mazingira ya kazi. Ni mambo gani nafaa niwe nayo moyoni mwangu na nafsini mwangu ili nifanikiwe, hususan katika upande wa ninapokasirika. Pili, mtu anaponiudhi nafaa nifanye nini? Pili, ninapongona mtu ni asidi yangu, anitakie kheri, ana mingi ananichambulia kila ukicha, ananitilia urongo katika supervisor, manager, so and so. Nifanye nini ili nifanikiwe katika hali kama hizo? Shukran.
Swala zuri. Wewe haja yako ikiwa unataka kufaulu, ikiwa ni mtu hasidi nani, usimpe na kwa nini ingine kwenye wakati wako? Hutoweza kuzuia binadamu kuzungumza. Watakayosema yasikuhusu wala usiyafanye ya kuhusu. Kwa sababu hutoweza. Sasa ikiwa watu wazungumza negatively, wazungumza vibaya kuhusu mitume, mimi na wewe nani? Si ndio? Kwa hivyo hutoweza, utafanya kazi ambayo hutoweza. Hata mimi mpaka leo, jana tu yule yuajiona Shavam, yule yuajiona alikuwa kikipita hapa na miguu. Sasa kwa kuwa kimpata Lexus na Mercedes ndo chajiona. Shavam, na mtu hujamkosea, huja nani, unamsalimia aswa. Kwa hivyo usijipotezee wakati wako, wata waseme. Wewe wataka kushughulika na kufaulu ama wataka kushughulika na watu utasema nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam.
Kwa majina naitwa Abdul Majid.
Sorry, pole Abdul Majid, dakika moja. Na swala lako jingine la mwisho, ufanye nini katika kazi? Ni hivi kimimi, kulingana na kanuni ilivyofaulu. Mimi hujiambia hivi, hata kama ninapewa kazi ya kusafisha hapa, basi nitajitia ndani ya moyo wangu kwamba mimi nitakaposafisha hapa, wakaja watu 100, hakuna atakayenishinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Najipa ile, hata kama atanishinda basi awe ni mmoja wawili, lakini ni among the top. Yani nikifanya kila kitu nikifanye kwa usafi na nidhamu, kwamba mtu mwenyewe akiona afurahikie. Shafahamu? Naomba kusafisha hapa, sitopiga tu juu juu, nitainua makapeti niweke kando, nisafishe, nitukue maji, nipanguse na chini pia. Nishamaliza kupangisha maji na chini, kuna mahali ambapo pasaulika kama kwenye hizi window cells. Unaona hapa kwenye dirisha, hichi kipande baina ya dirisha na hii simiti hii, ile mara nyingi huwa isafishwi kama mtu yasafisha. Mimi pangu pawe pang'ara, mtu akija ajue kuna tofauti ya jana na leo. Sasa pale huwa ndio utasikia mtu yuko atafuta msafishaji, yuwapi yule? Watafutwa. Sijui umeelewa? Kama atafuta mpelekaji gari, yule apeleka gari kwa utaratibu, akipita kwenye shimo hali haiumizi gari. Kila mtu ni dereva, lakini mwingine atavurumiza kwenye pothole, akija shakupasulia matairi. Shafahamu?
Yani jifundishe perfection, aim for perfection. Alafu watu wenyewe watakufuata kama smaku kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naam, Abdul Majid, endelea.
Naam, swali langu ni kuwa mi niko interested na mambo ya business pia, na usually katika business lazima kutakuwa na ma competitors.
Aha. Na.
Yeah, so kama wewe sasa huwa una handle vipi your competitors?
Kuna competitors na ajabu. Kuna competitors na ajabu. Aya, wako sikatai, hiyo nafanya mzaha. Lakini kila mtu angalia, nenda supermarket hapa, kila mtu apata riziki yake. Yule competitor mimi hanihusu. Shanifahamu? Utakwenda utapata watu wauza tamata, kila mtu yauza tamata, lakini wewe utapata riziki yako. Kwa nini unataka kujishughulisha na competitor? Eh? Yuwafanya vipi? Labda ukiona yuwakushinda ama nini, una wewe ufanye mbinu za kuweza kujinani, lakini zaidi kufaulu na kutofaulu kuko kwako mwenyewe kwenye akili na bidii yako. Haya, sawa.
Rahim.
Naam.
Assalamu alaikum.
Haya. Oh, haya. Yule alafu wewe. Haya, sawa.
Anaitwa Bilal kwa majina.
Aha. Naam Bilal.
Swali langu, with your network, tuko na vijana ambao kwamba wa job hunt, they are graduates na wengine are experienced in their job. So with your network waweza kutusaidia vipi so and fix hawa ambao kwamba are jobless?
Mimi nitakwambia ukweli. With a job kuandikwa si mbaya, lakini afadhali ukafanya biashara. Ukitaka na hapa ile rai ya kikweli, kwa sababu mwanangu Ali huyu hapo. Ali simama. Simama. Huyu kwa final year university. Shafahamu? Lakini pia hakuandikwa kazi ajabu. Tukua kanta yako, anza na hiyo kanta, beba diesel, eh? Utaweza kujiendelezesha. Diesel kutoka kwa depo mpaka wapi nini? You are better off. Hii habari ya kuandikwa andikwa, utakuwa wewe you are dependent, success yako is dependent on somebody else. Kufaulu kwako kwa tarajia mtu mwingine. Lakini ukifanya biashara, the sky is the limit. Ngoja uambie ukweli bwana. Poleni, najua ya maneno nitakaosema yataleta mzozo, lakini kimimi fikra yangu ndio ukweli. Uislamu wa encourage utajiri, kwa sababu bila ya senti nguzo hutoweza kufanya. Nguzo za Islamu ngapi?
Tano.
Tano. Eh? Ya haji utakwenda vipi kama huna senti? Eh? Ya zaka utafanya vipi? Tuko pamoja? Sasa 2 out of 5 ni what percentage? Mfanye hesabu nyinyi. 2 out of 5 ni what percentage? So 40% ya nguzo za Kiislamu yataka nini? Tuambianeni ukweli jamani. Sasa kwa hivyo lazima wewe ufanye bidii, uwe waweza kutoa zaka, waweza kutoa sadaka, waweza kufanya sawa. Tusidanganyane tukiwa mchafu mchafu hivi unka kando hivi ndio uwali. Uislamu wataka wewe uwe nazo uweze kusaidia Uislamu, na Uislamu pia ulisimamishwa na hizo. Kina Saidina Abubakar walijitolea, Bi Khadija alijitolea, ama na ndivyo ama sivyo jamani? Sasa ikiwa 40%, unajua nguzo ni pila hiyo. Kama pila haiko kitu muhimu. Sasa hiyo pila yenyewe ataka kuwa nazo. Kwa hivyo si mbaya, I can't guarantee employment. Shanifahamu? Kwamba ati nimekuja nasema leo ziko kazi tele jamani ni twendeni. Nitakuwa nawadanganya. The way the economy is, ikitokea insha Allah tutamwelezea ndugu yangu Babu Ali ikitokea mahali. Lakini kwa sasa the way economy is, most companies wapunguza watu. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Muzammil Khan.
Wa alaikum salam. Naam Muzammil.
So also many Mentors wangu ni kina Ustadh Babwali na Amir Muhdhar.
Naam.
Niko na kitu to add on, and maybe if I'm wrong uni rectify. Kuna last week na this week everything is regarding business as well. Ushaona, na mambo ya self employment. Unajua kitu moja ambayo naona ni tatizo katika Mombasa, when we want to start business we need a lot of capital. That's something in Mombasa tuko nayo, lakini the little you have, I was saying the little you have, try doubling it. 1,000 is nine doubles away from a million shillings. Ukifanya mathematics, 1,000 is nine doubles away. The author of The Monk Who Sold His Ferrari, aitwa Rohit Shetty, Robin Sharma, not Robin Sharma, one of these other guys, alimuuliza one of the top business people in the world, "What is your best advice?" He said, "Try maximizing as much capital as you want." So in Mombasa community, as in doing business, what to expect? Oh, I need a big business, so kama milioni 1 ninunue ofisi. What little you have once, hata kama ni kutoka nyumbani, you will grow. If you cannot utilize little capital, then you cannot utilize a million shillings. That's my advice to everyone. Na hii ndio tatizo nimeona na tuko nayo as a community. What do you say?
Ni unavyoniambia Khan, ni kweli. Hata nilipokuwa chairman wa Uwezo Fund, jambo la kusikitisha, nilipokuwa chairman wa Uwezo Fund, watu wa area eneo la Kibokoni mpaka Marikiti ilikuwa hakuna, tunatafuta watu kwa pasenti wa kufanya biashara wajiunge kivikundi, hakuna watu kutoka Kibokoni. Na wa Marikiti wale wenye kuuza mkokoteni, wale wenye kusukuma mkokoteni, wale ndio wali apply on behalf of Kibokoni. Watu hawataki, watamani kukaa mabarazani au wataka kazi kubwa kubwa. Una kazi ndogo, hata car wash kile kijimashini cha 10,000, kama ni 15 ile, uwe waosha magari, utapata riziki yako.
Wakati anza
Haya, naambiwa wakati umefika
na maswali matatu.
na maswali matatu. Swala la kwanza nimesema uwezo wetu wa ngano ni tani ngapi kwa siku?
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.